Ehe.
Anataka awekwe public. MC Chris anataka private. Kwa sababu jua kuna majusas wengine. Umejua ajusa ya Min Wuoi alisimamia rent na rent na nini Collo?
Entertainment.
Rent na entertainment.
Ehe, ya MC.
MC, so Min Wuoi alisimamia MC Chris rent na entertainment, which hii rent ilikuwa nalipa before tarehe 8.
Ehe.
So MC Chris anataka hii kitu kuwe private.
Ehe, Jumana alipi package yote.
Yeah, so MC Chris anataka hii kitu, so Min Wuoi ataka amekataa. Hiyo ndio kitu kupendana, wamependa. Umoja MC Chris amependa
Hawapendani, washeni ujinga, hakuna mapenzi, wapendani, ni pesa wanapendana.
So Min Wuoi aliniambia walioga pamoja na MC Chris, amesema MC Chris amebeba mjandusi. Mjandusi iko sawa.
Na si ndio nakwambia hata Min Wuoi mwashe kusema ati the lady ndio anapenda, hata huyo Min Wuoi ni mnyadu anapenda. Ni hiyo hiyo alisema hiyo size.
Kwa nasikia walienda wakaoga wakaenda wakaoga together.
Ehe.
Wakuwa ngedhe. Min Wuoi aliniambia walioga na MC Chris,
Yes.
wakuwa ngedhe, wako pamoja na alikonfirmia MC Chris ako na mnyandusi strong. Yeah. So hii ndio kitu ina nini, MC Chris anataka private, Min Wuoi anataka public. Hiyo ndio fight iko hapa.
MC Chris anafaa ambie Min Wuoi, Min Wuoi, mimi budget yangu ni hii, rent hii, entertainment hii, chakula hii, kuenda kutembelea hii hii, ya bibi daddy hii, hivyo ndio Min Wuoi ajue analipia package yote, ndio ikuwe public. Kama itakuwa public, Chris hataenda kutafuta wengine. Lakini sahizi MC Chris ako na mafuta, anafaa kununua mafuta, anafaa kufanya nini? Ako na mabills zingine. Akishalipiwa rent, lazima mwingine atafute mwingine wa kulipa, ama unaona ako kasi, lazima atafute mwingine wa kulipa mafuta.
Kwani si MC yetu ya TikTok nasikia bei yake iko juu, si yako kazi.
Five roses. Five roses.
Guys, five roses.
Wewe unaonaga Kikuyu unatosheka pesa. Tunatafuta kutafuta.
Five roses, guys.
Mniue.
Five roses.
Oya, five roses kila mtu guys. Five roses is Min Wuoi. Hata yeye mwenyewe anashindwa because Chris ashamwambia move on. Bado ana simp tu na hizo hela zake. So ile amemwambia vizuri is saa zingine saa zitakuja embarrassment. Ine. Because na hizo ndio vitu nafanya mtu kama Don the King sasa aende kwa inbox ya Min Wuoi kumwambia sasa stop. Chris ati dinyo mkundu.
Chris anadinywa ati?
Chris amesema mtu wanaendanga kwa inbox. Ametaja Don King anaendanga kwa inbox ya Min Wuoi kusema na dinyo mkundu.
Oh, kwa hiyo Mkristo huwa anadinywa.
Magitu beyango ya yawa. Amesema mtu anaendanga kuambia Min Wuoi hivyo.
Oh, ehe. Ati yeye hiyo mrengo mwingine.
Yaani umejua wanajaribu kuambia Ajusa anything ndio jamaa. Yes, we unaelewa wanaume venye wana vingi.
Yeah, ehe.
Sasa sisi tukashukishwa, wakapanda wakaongea, ikaisha.
Min Wuoi amepanda.
Hey, Min Wuoi amepanda, ametushikisha ndio isionekane kama mimi rafiki yake. Umejua Nyako na Min Wuoi wako na kwanga hivi. Mimi naye sinanga enemy.
Yeah.
So ametushukisha sisi wawili, mimi na Nyako, ndio isionekane ni kama mtu anaegemea upande mmoja. Sawa? But mambo ni mengi pale.
So wamemalizana aje?
Umejua sisi hatungojagi wamalizane. Sisi bora tu tumesaa nini? Tumesaa peana nini? Vote of thanks. Tunawacha sasa mpambane. Zingine watamalizia wazee.
So wacha nikwambie, I want to tell you Collins, headmaster. Chris hataacha Min Wuoi. Chris atakula Min Wuoi mpaka Min Wuoi aishe. Hiyo nani ukweli.
Correct.
Chris is just pretending ndiye apate majusas wengine. So what Chris don't want, Chris anataka umoja, Chris anataka date hizo majusa in secret.
You are making sense.
Because hataki julikane, because once mtu mmoja asajulikana atamharibia mboka ingine. So hiyo ndio what Chris don't want.
And guys, na Malisafi anasema ukweli.
Chris anataka adate watu in private, hataki julikane. So Chris,
Oh, so anataka kutumia the fact that nilisema kwa live I move on.
Yeah. So Chris hata acha Min Wuoi. Kitu sahi hata Chris akienda hiyo live, akiend hiyo live, anadanganya watu hapa, anatapigia Min Wuoi, anaambie hii kitu, can we put this thing private?
Leo kuna point.
Umeona? Yeah, atapigia Min Wuoi. Ndio maana mimi sikuji kwa hizo chai ya takataka. Atapigia Min Wuoi, can we put this thing private? The problem is here ni moja, Collins.
Min Wuoi and I make public.
Chris
Hiyo ndio shida ya
Min Wuoi and I make public na Chris don't want it in public.
na Chris hataki.
The reason why Chris don't want this in public because Chris akona others accusers.
Correct.
So the Chris don't want those things wengine wajue. Umeona hii, si unajua hii social media today to keep private. And I want to be open with you, headmaster. Women wakisapenda wamependa, they like wataweka i public, upende usipende. Ndio mwanamke amependa ataka watu wajue yeye ndio yuko hapo. Chris hataki kuacha, angekuwa kwa platform ya Chris leo. Sikieni. Chris hataki kuacha Min Wuoi. Chris anataka Min Wuoi aweke hii relationship yao private. That's number one. And Min Wuoi amependa MC Chris. Min Wuoi anasuku kama anashare MC Chris na watu hapa TikTok. So Min Wuoi want it to be public. So that's the big problem. Kama Chris angetaka Min Wuoi, Chris angepandisha Min Wuoi kwa hiyo guest yake. And to be honest, Chris hata wae acha Min Wuoi. Wewe usaacha mali unaamka asubuhi unachoniwa 50K.
Ndio nashindwa. Umejua guys, I'm sorry.
Hawezi.
I'm sorry, lakini kuna kitu haiko inanimakia sense.
Hata saa hii, hata saa hii wakiend hiyo live, Collins.
Something.
Saa hii hiyo live ikiendiwa, Chris atacall Min Wuoi.
Something Malisafi, something was not adding up to me. Ai! Mwanaume aje ati sikutaki. Mbona semi sikutaki? Anasema tu move on. And then anaongelea from the aspect of nimekasirika lakini sitaki ujue.
Yeah, so Collins, mwache kubeba ufala. MC Chris I know. MC ataacha Min Wuoi.
What?
Hata mwacha, hatufanye nini MC Chris hata mwacha Min Wuoi. MC Chris want this thing to private and Min Wuoi doesn't want it.
Doesn't want it to be private.
Yeah, Min Wuoi wacha nikwambie, women they don't like to wawekwe private. So MC Chris anataka aweke hii private ya kule majusas wengine aunganishe kama watano hivi. Huyu aweke petrol, huyu akunywe pombe, huyu akwenda out.
Huyu alipe rent.
Umejua MC Chris anataka kuwa na jusas wangapi? Malisafi ni kome. MC Chris amekuja hapa. MC Chris ataacha Min Wuoi. Hata mimi bali naamka asubuhi napata 50,000. Sitoki. Eh?
Lakini makosa sio Malisafi, makosa
Eh. MC Chris, ambia huyu mwanamke aweke hii kitu private. So that tuweza enda kwa majusa wengine.
hawezi weka mimi ineno Malisafi.
Tuokote okote. Eh?
Nyako amesema kitu ya maana pale.
Eh.
Min Wuoi anapenda attention.
Eh.
Min Wuoi anapenda hiyo. Aongelelewe na akishikilia kitu hawachangi. She will keep triggering MC Chris and trigger na mtrigger.
Eh. But let me tell you, Min Wuoi will embarrass MC Chris. Mimi ningekuwa MC Chris, ninge avoid Min Wuoi kabisa.
Unfortunately.
Umeona? Umeona? Mimi ningekuwa MC Chris, ninge avoid Min Wuoi kabisa. And then the second mistake MC Chris anafanya kuji-explain. Kuji-explain. Mimi ningekuwa MC Chris, anytime Min Wuoi ananiongelelea, siwezi enda huko kuji-explain. Umeona? Min Wuoi can do anything. That huyu mwanamke si alikuwanga uchi hapa mpaka akaunti yake ikasuspendiwa. Uchi ya mnyama. So that can umoja miakina Min Wuoi ni watu wale walifanya poko. Wamefanya kazi ya poko Mombasa, wakapata wazungu wakawapeleka wa juu. So they can do anything. Umeona? So People like mimi, wacha nikwambie, mimi I want leo, wacha ni confess. Min Wuoi call me kuniuliza ule rafiki ya MC Chris anaitwa nani?
Brolin.
Brolin. Kuuliza nipe direction where Brolin stay. Anataka kumarrest. Nikamwambia Min Wuoi, hizi vitu zingine, hizi vitu kama hizo mnawekaga serious. Min Wuoi call me, by the way, kuniuliza alikuwa anataka kuarrest Brolin. Nikamwambia sasa Brolin amekufanya ni Sudini na Chris, MC Chris. Min Wuoi kama anasema uongo, Min Wuoi kama mimi watakabia mimi naambia Min Wuoi. Hizi vita zetu za TikTok msilete ukue personal. Kwa sana mimi nisapitia kwa mkono ya polisi kwa hizo story. So singependa mtu ashikwe juu ya hiyo pusi. Kwa Kenya polisi ni hata what they don't want to know kama uko na kesi au hakuna. Kama sasa hapo pesa wanakushika watakuweka kwa cell.
Bora pesa kidogo.
So Min Wuoi call me kuniuliza nimejua mahali Brolin ana stay. Nikasema sijui. Min Wuoi alishare na mimi mambo vitu mingi sana. Mpaka kuna hii mtu, kuna mama alimnotice akimwambia awache na au huyo ndio alikuwa Don.
Okay, Chris amekuwa akiqualify.
Hebu acha nitafute hiyo message kidogo tu.
Chris amesema Don na unajua guys, nimeuliza MC Chris swali simple. What was the meeting? What was the context of meeting yake na Don King? Akasema Don alienda kumchunguza ili ajue penye anaishi na kile kitu anafanya ili apeleke mahakamani.
So the Don Matakobigi alimit nani? Alimit MC Chris.
Ndio MC Chris, see they met.
So what was the discussion? Umuja, let me tell you, Collins.
Mimi ndio kitu nimeuliza Chris, mlikutania nini na Don?
Do you know, Collins, me, I don't meet TikToker of you unless it's business.
Don is the greatest simp of all times. Unaenda kukutana naye aje?
Chris amesema they didn't meet. So MC Chris, or MC Chris anasema I stop him. MC Chris Min Wuoi called me, by the way. Min Wuoi asked me where Brolin stay. First of all, MC Chris nini? MC Chris Min Wuoi akanipigia kuniuliza kama kuna polisi najua aweza tumia pesa kwenda ku arrest MC Chris and Brolin. Nikamwambia mimi I don't want to involve na story ya mapolisi. Number two, ya pili, sijui kama nitapata hiyo test. Just a minute, let me check.
But anyway, guys, I'm not surprised with Don the King because si mnakumbuka siku ya Evans. Don akienda kwa live ya mama, kwa inbox ya mama kuhusu Evans. Mnakumbuka hiyo vita yao wawili? I was dragged in. I'm not surprised. That is his behavior. He's the greatest simp of all times. Akiona mwingine anafaidika, anaingia kwa inbox ya mama, usimgift. Kwani gifta zangu waliendanga wapi? Si ni hao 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 tu. Sina gifta juu ya nini? Si ni hao hao tu. Hawa hawa including Cindy. Si ni hao hawa tu. Mimi just they know mimi hata siwapi. Because wakiona wewe na gift, wewe na gift. Mbona na gift Collo? Collo kuna bibi. Collo kuna sijui nini. Collo alikutusi. Collo mpaka wanakupigia kukuuliza, Collo, kuna mama fulani TikTok anajifanyanga. What do you say about him? What do you say about her? Unaona aje ili uropokwe na record anamtumia. Anamtumia. So I'm not surprised with Don the King.
Thank God nimepata hiyo message. So kwanza Min Wuoi alinicall akaniambia nitafutie cop, nitafutie polisi wa kushika MC Chris na Brolin. Umeona? Sijui kama nikiweka hapa nitablokiwa. Ndio hii message. So nilinyalenga hiyo story. So akaniambia jana ulinienjoy. So akaniuliza, are you near Thika? Na jana ulinienjoy. I'm about to send the cop to pick up Brolin Mugo. Umesikia kizungu? Huku Kenya tunaitaka cop askari. Si ndio? Polisi ama? So aliniambia, are you near Thika? Na jana ulinienjoy.
Pop ni maisha.
Hiyo nilimuenjoy kuniambia, aliniambia nimtafutie cop. Polisi akwenda kushika hawa watu. So aliambia I'm about to send a cop to pick up Brolin. So mimi umeona? Akanipigia sikupokea. Umeona hiyo missed call ya mwisho? Yeah.
So Collins, mmoja mimi nimepitia kwa mimi nimeshikwa sana juu ya hii story ya TikTok. Guys, it's not easy ukiwa ndani ujisaidie. Collins, wewe umeshikwa. Guys, hata ukuwe pesa aje, pesa inaweza kuwa kwa bank na kujitoa hapo kwa cell inakuwa There's nothing you can do unless you have someone you trust.
There's nothing you can do. There's nothing you can
There's nothing you can do ukiwa kwa cell.
Na hata huyo mtu hawezi enda bank. The same person cannot go to the bank. Hata kama you have
Yeah, so it's not possible baze. So mimi ninapitia nikiwa kwa cell nikasema jameni, sasa huyu. So Min Wuoi is really petty and Min Wuoi is really hard. So MC Chris is entertaining this woman. MC Chris ndiye hataki kuacha huyu mwanamke pia. Hataki kumwacha Min Wuoi, hiyo tuambie, be honest. We Collins, we utaacha mtu amka asubuhi unapata 50K
Siwezi mwacha.
bila kufanya yeye kazi?
Mbona nimwache?
Hauwezi acha. So this is what problem. MC Chris anaona Min Wuoi anamuembarrass in public.
MC Chris anataka hii kitu iende chini ya maji.
MC Chris anataka ikue chini ya maji, which they will never meet. MC Chris, I know, will never meet with Min Wuoi. He's a very smart guy. Mimi nimeletewa story ya MC Chris. MC Chris will never meet Min Wuoi. Anakwanga anakula kula, si at least wewe ulimit. Hao watu wa majuu au majusas. Unakula kula, unakula kula ndio ukifika karibu kufika airport. Si mteja unaleta excuses. The most stupid man, The most stupid man commit ajusa ya majuu ni wewe.
Ilianguka kwa maji.
Lakini ulichanuka, lakini hiyo nayo ulichanuka. Kula chakula itapoa. Yeah, so MC Chris is a very smart guy. Sio mjinga huyu mwanamume. Na hebu sikia, alafu ujue jina yake pia. Before ujue nini, ujue jina yake. Mimi woi, before useme si MC Chris anaitwa MC Chris Kerubi. Akwangi ya mjinga upstairs. That guy is very smart upstairs. Yeah. So mmejua MC Chris hataki kuwa na jusa moja, anataka kuwa na jusa anamwekea petrol. Anataka kuwa na jusa anaenda kwa club na yule analipa nyumba. So Min Wuoi alikuwa jusa ya kulipa nyumba. Min Wuoi used to send 27,000, 37,000 before 8 every month.
And entertainment.
And entertainment. Min Wuoi alisimamia MC Chris.
Chris, we are sorry.
MC Chris unafanya analysis.
We are sorry, we are sorry, bro. We just have to discuss.
But I know MC Chris.
Alikuwa many talk, entertainment and rent.
MC Chris is not a good, he's not a bad guy. Mimi nataka kuchema. Yes. MC Chris is not a bad guy, but me I know MC Chris is not stupid upstairs kama wewe. Umeona? So MC Chris, umeona ama juicers wote, hakuna MC Chris atamute. Hakuna. Hakuna. So guys, he's working very very hard. He's working very hard. Lakini mtu akikuletea pesa wewe pia kula. Na kuna mimi tangu nianze kujua MC Chris. MC Chris sijaiona juice amemeet nayo. Sijawahi ona na macho yangu yote. Hii macho yangu mbili sijaiona MC Chris sasa amemeet juicer kwa airport, ameendea juicer kwa airport, wamepiga maraundi, hakuna. That guy is very smart. So Min Wuoi alisimamia kulipa nyumba na entertainment. Nyumba ilikuwa inalipiwa before tarehe 8. Pesa sasa ingia. So hizi zingine alikuwa anaamka asubuhi anapata 50,000, 100,000. Hiyo ilikuwa entertainment. Ile ya kwenda kwa club kufurahisha DJ. So uliona ile video yake kufurahisha DJ. So uliona ile video yake salama na mimi big Zuki Park. Silipekeza kabang. Aksa pa pang prra pup. Hiyo alikuwa anapea DJ pesa. Hiyo ni pesa ya Min Wuoi. So yes, I think hiyo siku ndiyo alipewa 100,000.
Ati anafurahisha DJ.
Eh, anafurahisha DJ. Hiyo ya tukipa pa. Mmoja alikuwa na time hiyo ngoma inafanya pap, alikuwa anapeana thao. Ile ya mwisho akatoa 10,000. So hiyo ndio siku Min Wuoi alimtumia MC Chris 100,000.
Juu kesho asubuhi bado ataamkia 100,000 nyingine.
So Min Wuoi alisema So shida ya Min Wuoi hataki kutulia.
That's the problem of Min Wuoi. Hataki kutulia. Min Wuoi, wacha mapenzi iko poa kwa private bwana. Wacha weke private bwana. Pia kuna mtu yeah, mko wengi kwa line Min Wuoi.
Hata kama mko wengi lakini unapewa attention.
So wewe ukikuja kuniweka public, si mtu ananilipia nyumba, eh? Mtu ananilipia kila kitu, unaelewa? Petrol. So mwana Collins. Hivyo ndio inaendelea, lakini MC Chris is a very smart upstairs. Wacha nikwambie.
Na unaona shida ni ile ndio shida mantini Min Wuoi is trying so much hard at in a way I don't know, something is lying to her that she can frustrate MC Chris. You know?
Wacha nikwambie, let me tell you. Min Wuoi can't even try to inataka frustrate au frustrate.
You can never frustrate a man.
Amesema ati
Ati through public sijui what.
wait, umesema Min Wuoi is frustrate ama umesema
Frustrate.
frustrate. Let me tell you, Min Wuoi, Chris, I know. Chris umetoka nayo mbali kwa hii app. Min Wuoi can't even do a single thing kwa MC Chris. Ni vitisho tu baridi.
Yes, si kama zile vitu za kuchoma.
That guy know people on this app.
Ni kama zile vitu za kuchoma gari.
Eh? Wacha nikwambie, that guy MC Chris. Min Wuoi akishika MC Chris, MC Chris hata hawezi lala hata cell. That hiyo ndio inajua. MC Chris ndiye inajua.
Okay, TikTok hivi. Wa.
So Min Wuoi, MC Chris pia anajaribu kuentertain MC Chris. Mmoja every time mnaweza pigana hapa. Enda muite babe. Babe, sasa wewe umekasirika, usikasirike hivyo. Alafu lale saa 8, ukishalala saa 8 kesho asubuhi unapata 100,000. Una move down life. Eh?
Na maisha yanasonga.
Akileta ujinga kidogo unakuja muentertain hapo TikTok. Alafu ukifika saa nini ukiend live unakuja kuentertain.
Unamuentertain. And then something I've realized
Baby, hi. How are you doing?
is that
This is on ukiamka the 50,000.
MC Chris knows how
The god of Chris locate me.
I've realized MC Chris knows how to trigger her. Anamtrigger vizuri sana.
Yeah, MC Chris is very smart. Ana trigger this woman and this woman pia amependa attention.
Akasirike kidogo.
Mimi najua Min Wuoi.
Anapenda namjua.
Tulikuwa naye kwa wale kwa Nyako. Min Wuoi amependa attention. So Min Wuoi can even hata late tomorrow MC Chris can wake up apate 100,000. Yeah. So Min Wuoi si ni wale wanapangusa mandege. Hakuna pesa. Si ni cleaner ya ndege. Si uongo. Min Wuoi ni cleaner. Wale wanakutoa choo. Kupangusa choo kama choo ni chafu, choo ni nini. Min Wuoi ni cleaner ya ndege.
Wa?
Si uongo. Hata Steve Nice unadanganya ni pilot. Steve Nice ni wale wanakutoa. Umeona ndege inakuwa na choo ndani. So ndege ikiwa na choo ndani, so ile choo ndege ikisapaa chini. So una ule nini lazima wana ile mashine ya kuvuruga mafi.
Nakula.
Ile mashine ya kuvuruga mafi ndege. Ni danganywa hapa ni pilot. Mimi wewe ni just a cleaner, pilot cleaner ya mandege. Na huko juma juu by the way ukifanya hizo kazi uko mbele.
Uko na pesa ya.
Yeah. Mtu kama Steve Nice anakudanganya hata pilot. Pilot, wacha nikwambie, pilot is always sober. Pilot gani analewa kama Steve Nice?
Okay, wacha hata sober. Nani Malisafi, bwana nikuulize kwanza. Wacha hata sober. Guys, I want to tell you before God. Kuna kazi mtu akifanya huwezi muona TikTok hivi hivi. Kuna tu kazi fulani mtu akiwa ni hiyo kazi anafanya.
Uwezi
Ai bwana.
nani nani Nyamolunde, Inyamo Piere, MC Chris Nyamo Piere, Okada wacho gi Kiswahili.
Unajua pale analipa pesa ngapi? Guy!
MC Chris ongi Nyamo Piere. Ah no, not MC Chris, pole. Nani Steve Nice. Steve Nice Nyamo Piere.
Malisafi, mimi kitu najua ni kuna kazi mtu akifanya.
Sorry, not MC Chris guys. Steve Nice. Steve Nice Nyamo Piere.
Kuna kazi mtu akifanya huwezi muona TikTok hivi hivi.
Steve Nice anakulwa sonde.
Do you know how much a pilot is paid? Ai.
Yeah, Steve Nice is just nini. So wacha nikwambie, so people like Steve Nice, nani hii nani anaitwa nani? Min Wuoi. So msiwababaishe na Min Wuoi sasa cleaner ya ndege. Eh? Mguu yake inafika kwa busta ya Safaricom, hiyo mguu peke yake umeacha kiuno kwenda juu. Hii mnatiswa tiswa hapa na nini na mambo mingi sijui nini. Steve Nice nyamo Piere, Steve Nice nyamo Piere. So the Don, hebu niambie the Don alikuwa ngea history aje?
The Don Min Wuoi, umejua Don ako na namba ya nilisema na I want to repeat for the last time. Hawa mama wa TikTok, I swear mbele ya Mwenyezi Mungu, The Don kuna namba yao karibu 100.
Wacha nikwambie, The Don kuna namba ya kila mama.
Sasa ai, si mimi namjua, sinaelewa kwa live yake.
The Don kuna kila mmoja. The Don amefika 72 years.
Bwana nilimwambia kisi Don akanikasirikia, nikamwambia bro, but it is true.
Eh?
Akuna namba ya kila mama.
Akona namba ya kila mama, The Don the kila akona namba ya kila mama, hiyo nani ukweli?
Nilimwambia akanikasirikia. Nilimwambia
Hata kuna zingine sitaki kusema, kuna mama mwingine alimpigia nikiwa na yeye mpaka tukaongea naye, sitaki kusema ni nani.
mimi namjua.
The Don amefika 72 years.
Mimi najua hakuna mama sijui mwenye kuna namba yake.
I don't know, na The Don hata hana nguvu ya wanaume, amenona. Umoja ukinana kitabu iko mjulus na ina kunji kunja ikifika kwa umoja tumbo mbele mjulus ndani. Hata sijui amependwa nini. Tumbo mbele mjulus ndani. Tumbo mbele. Eh? That's it, Collins.
So, yeye Chris amesema yeye ndio anaambianga Min Wuoi awache MC Chris. Yeye ndio anapeleka polisi kwa Min Wuoi saa hii usiku.
Ah.
Kwa anapeleka polisi kwa
Hakuna. Hakuna polisi ataenda kushika MC Chris.
yeye ndio aliitisha mkutano kwa Chris ili waweze kuingia.
Lakini kama hiyo story ya polisi, hata mimi niko na message Min Wuoi akiniambia anatafuta cop kwenda kwa arrest MC Chris. You know, Collins, mimi wacha nikwambie. Mimi TikTok niki end live, mimi I forget everything because TikTok I don't take things personal.
Wewe ndio mimi.
Yeah, so people take mimi niliongea na Min Wuoi nikamwambia Min Wuoi, don't take vitu ya TikTok personal.
Sasa wewe ndio mimi.
Umeona? Cause TikTok, amoja people think like kushika mtu TikTok utafunga. My friend, kuchunguza mambo ya TikTok ni ngali. Mimi sasa sikuwa najua.
It is very expensive.
Kufanya investigation is very expensive.
Very expensive. Guys, ndio pewe cyber crime hizo whatever hizo records. Hey, very expensive.
So MC Chris, wewe ukiamuka MC Chris, mimi ningekuwa MC Chris, MC Chris wewe ni aje? Bembeleza Ajusa. Mwambie Ajusa nakupenda nikikumbuka sikuli. Mwambie Ajusa nikukuja nikubebe. Ukikuja airport nitakuja nikubebe.
Ati ukimkumbuka ukuli, akimkumbuka kitu anaomba.
MC Chris ambia Majusa nikifika airport nitakuja nikubebe. MC Chris ambia Ajusa, Ajusa you look beautiful hata time eh? Si mimi huyu aliniambia walienda kuoga uchi wakiwa na MC Chris. Hiyo MC Chris mbona asemi? Min Wuoi told me walienda kuoga wakiwa uchi. Chris alikuwa uchi, Min Wuoi alikuwa uchi.
Eh, aha.
Min Wuoi aliniambia. Eh?
Alisema kwa live ati walienda kuoga wote kwa bafu.
Walioga, walienda kushawa wakiwa ngedhe. So I don't know what was the topic. Because amelia kubeba naye Chris amebeba.
Maybe.
Munyandusi. Nasikia Chris akuna munyandusi. Munyandusi ya Mosa inaitwa Moa what? Mosa. Hey, aki TikTok. Kwa kama ni munyandusi, Min Wuoi aliconfirm Chris akuna munyandusi. Yeah, kwa walienda kuoga wakiwa uchi wote. Eh? So, Collins, mimi ningekuwa MC Chris, mimi singetoroka. The problem MC Chris anafanya kukuja kwenda kuji-explain.
Asitoroke.
Bembeleza bibi yako, bembeleza jusa yako pole pole MC Chris.
Malisafi sahi ishajulikana, sijui amewekwa amefanyiwa ni so hakuna kitu anafaa ogope.
Yeah. Don't come Chris.
Akule pesa.
Mimi nataka nitampigia MC Chris nikwambie. MC Chris not coming to explain yourself.
Sahi sasa hakuna everything, everybody knows ulilipiwa ulifanyiwa, kubali tu.
Mimi wanasema nini about me na si I never come to explain myself.
Kubali. We kubali tu. So ni pesa at the end of the day we are
Huyu ni yule aliachwa na Mwiti.
huyu nani nani?
We, mbona kila siku nasema nadinywa na Mwiti?
Asi yule alidinywa na Mwiti huyu.
Tulikuwa unadinywa na wewe,
Huyu ndio mkunu.
Si ulidinywa na Mwiti?
eh?
Ndio mkunu wa
Si alidinywa mkono na Mwiti huyu.
yet.
Tulikuwa tunadinywa na wewe
Hebu simama hapo kama mahali umekalia itatoka maji.
alikuwa anatudinya tukiwa mimi na wewe.
Ndio nasema simama hapo mahali umekalia kama itatoka wet. Hebu amuka.
Nai. Mimi nikiamka hivi naenda
Tulikuwa tunadinywa
Amuka.
kunyonga.
Malisafi, acha koma, acha nikwambie
Nikiambiwa hivi naenda kujinyonga.
Mambo. Mambo.
Mimi sijai dinywa vile mnasema, niko poa sana.
Eh, uko pazuri. Nasikia ulikuwa na bibi wa Deno.
Ah, mimi hapana, mimi hata sijui ni nani unaongelelea.
Oh, auongeage na Deno siku hizi.
Lakini Soshi, wewe si Mwiti alikudinya mgundu.
Mwitia kunidinya, Mwitia haezi, nani akwambia Mwitia na dinya nanga?
So wewe ndio ulimdinya mgundu ama?
Aha. Oh, Mwiti anadinywa. Amedisconnect. Wa Collins. So MC Chris akule tu do aya tuache MC Chris. Kuna this guy is not going, is not well.
Haya.
Unaona kama King Master ako sawa?
Mali safi, mimi kama Collins, I mind other people's business for a living.
Ah.
Wacha nikuambie ukweli, sawa?
Mm.
I'm sorry. Niko na hapa melon full, nataka kukula na mimi ni kigeugeu.
Mm. Ah.
But nimekuwa nikipatana na King Master leo nimepatana na yeye, amenibuyia guarana mbili na pineapple punch mbili.
Leo.
Natangaza kabla kuja tangaze.
Leo.
Yeah, ndio umejua kuna zile vitu inafanyika kwa ground naona na nataka ni pineapple punch mbili na guarana mbili.
Amekubuyia nini? Kwani unakunywanga? Si ulisema ukunywi?
Ah, hizo zimejaa kwa fridge. Niko na guarana 27 kwa fridge.
Guarana ni pombe. Do you know guarana is a big percentage than hata beer?
5 5000% ama what? I don't know. But ni 1000% mingi.
Uh-huh.
Sasa sababu ya mimi kubaiwa hizi vitu si ati yake King Master, I'm sorry, please forgive me. Oh. Ni mali safi imefanya nikuongelelee.
This guy is not going. Wacha nikwambie King Master for my end vile nimesomewa vitu. King Master is like
Aya, mali safi, kuna stage of depression ukifikanga una kani kama uko sawa, uko sawa.
mm,
Uko sawa in a way, mtu akikuangalia haraka ataona uko sawa. Tena rudi hivi angalie pole pole.
mm,
Ai, hauko sawa.
mm.
Guess what?
So hebu nikuulize, hii pombe ya Guarana ni 500 5000%. Hiyo ni pombe gani?
Mimi sijui ni
Sijaisikia. Hiyo maybe posa maybe ile nini ya Nyakwar Janeko ni inafika 5000%. Lakini sasa hii pombe
Guy, wait, wait. Eh.
ile kenge ya Nyakwar Janeko inafika 5000%.
Mi sijui pasa guys, sikujangi boy, but I guess it's something 1000% around pineapple punch.
Tuendelee. Ni 5%. Eh.
Sasa
Mm.
Hey, hata nikwambie TikTok mali safi.
Ah.
Wacha tu niseme ukweli, I'm sorry, they are my friends. To quote the girlfriend, they are my friends.
Aha.
Hii TikTok kila mtu ni chokora.
Kwani ujuangi?
Sikudanganyi. I swear. Ukiona kitu, hey, ya Mungu nisaidie Nitacharazi kesho.
Sasa umejua the problem. King Master anakula chokora mwingine hapo, nasikia kuna chokora anakujaga kwake hapo.
Mungu niombee tu, Mungu akinisamee. Juu nitatukanwa asubuhi mzima.
Uliona demu yake?
Dem gani ama ni mtu unajua? Mungu niwie radhi. Niwie radhi jameni. Anyway.